Naam, e bwana mtazamaji wa Trend TV, habari ambayo tuko nayo sasa hivi hapa ni kuhusiana na jambo ambalo rasmi P Diddy ameamua alishughulikie. Ni kwamba hatimaye baada ya muda mrefu sana kupita, baada ya mambo mengi sana kuzungumzwa kumuhusu Diddy kuhusiana na mashtaka allegations ambazo zinahusiana na tabia ambayo amekuwa akiifanya kwa takriban miaka 30 sasa hivi, akiwa na umri wa miaka 54 amekuja kukamatwa na yuko ndani anasubiria kusomewa mashtaka kwa makosa yote ambayo ameyafanya: matumizi ya madawa, kuwalewesha watu na kuwafanyia vitendo ambavyo viko kinyume na maadili, na ushahidi ambao umekamatwa. Tumeona kwamba kuna vilainishi vimekutwa katika nyumba zake. Kuna watu wameanza kujitokeza wakieleza mazito ambayo wamefanyiwa na P Diddy na vitu vingine vingi. Sasa hatimaye bwana P Diddy ameamua na yeye pia bwana azungumze jambo kuhusiana na vitu vyote hivyo ambavyo vimekuwa vikimwandama. Sasa issue ambayo imetokea bwana, kwanza kabisa wadau walikuwa wanasema kwamba kuna possibility kwamba Diddy akatolewa uhai akiwa yupo gerezani, yani akifungwa tu, yani akishafungwa, kuna watu wengi sana wanabifu zito na P Diddy, ikiwemo kuna watu wanadai kwamba P Diddy alihusika katika kifo cha Tupac. Kwa hiyo kuna wadau wengi sana ambao ni watu wa karibu wa Tupac, kuna mashabiki wa Tupac wako jela. Iwapo kama Diddy akienda jela, it means kwamba wale watu wana kinyongo naye, wanaweza wakamtoa uhai anytime, ikiwemo Suge Knight, nadhani tunamfahamu, ambaye yeye ndo alikuwa CEO wa record label inaitwa Death Row, ambapo huko huyu jamaa yeye sasa hivi yuko jela na ni kwa muda mrefu sana. Umeona eh? Na yeye pia inasemekana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanamsubiria P Diddy kwa hamu kweli jela. Sasa P Diddy bwana kuna habari ambayo tumekutana nazo kuhusiana na P Diddy. Kwanza kabisa P Diddy bwana, Diddy tayari ameishapanga kujitetea mahakamani, lakini pia vile vile amezungumza kuhusiana na Diddy hana wasiwasi kuhusiana na yeye suala la kutolewa uhai akienda gerezani. Hicho ndo kitu cha kwanza kabisa Diddy amekiweka wazi kwamba yeye haogopi kwenda gerezani na wala hana wasiwasi kwamba kuna mtu yoyote yule anaweza akamtanguliza ahera huko gerezani, kwamba kuna mtu labda anaweza akamdedisha au akamtoa uhai huko jela. Kwa hiyo Diddy bwana ni msanii maarufu sana wa mziki na ni mfanyabiashara. Ameripotiwa kutokuwa na wasiwasi kuhusiana na yeye kuwekewa sumu kwenye chakula chake huko gerezani kama ambavyo watu wengine wanavyohofia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka TMZ, uvumi wa kwamba Diddy ameacha kula kwa sababu ya hofu ya kupewa sumu si kweli. Chanzo kilicho karibu naye kinasema kwamba anaendelea kula chakula kama kawaida huko gerezani kwa wafungwa wengine. Umeona, kama wafungwa wengine. Diddy yupo kwenye jela ambayo inafahamika kwa jina la MDC Metropolitan huko Brooklyn, New York, Marekani, baada ya kukataliwa dhamana mara mbili hata baada ya timu yake ya mawakili kutoa ofa ya kifurushi cha dola milioni 50, takriban shilingi milioni 125 za Kitanzania, ili aweze kuhudhuria kesi yake akiwa yuko uraiani. Anakabiliwa na mashtaka ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya biashara za kingono, njama za uhalifu na ushawishaji wa watu kwa ajili ya ukahaba. Umeona bwana, hayo ndo mashtaka. Kutokana na mashtaka hayo, Diddy amekataliwa dhamana mara mbili pamoja na milioni 50 dola ambazo alitaka kuzitoa na zenye nazo pia zimekataliwa. Kwa hiyo yupo ndani mpaka hivi sasa. Lakini watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba labda kuna mtu anaweza akamtoa uhai Diddy au yeye mwenyewe akajitoa uhai. Ni vitu ambavyo watu wake wa karibu wameweka wazi kwamba Diddy hana wasiwasi kwamba kuna mtu atataka kumdhuru au labda yeye mwenyewe atajidhuru. Hapana, hivyo vitu haviwezekani. Ingawa amehifadhiwa kwenye kitengo maalum mbali na wafungwa wengine wa kawaida na kuwekwa chini ya uangalizi kuzuia yeye mwenyewe kujiua, timu yake ya sheria inasema kwamba hana mawazo hayo. Na hata hivyo, Suge Knight, adui wa zamani wa Diddy, huyu ndo tunamzungumzia Suge Knight ambaye alikuwa ni CEO wa record label ambayo Snoop Dogg ametokea huko, alafu pia Tupac ametokea huko, bosi wao alikuwa anaitwa Suge Knight. Sasa huyu Suge Knight bwana yuko jela kwa muda mrefu sana. Jamaa alimgonga mtu alafu akamkanyaga, akarudi nyuma, akaenda mbele kuhakikisha kwamba ameondoka ahera. Umeona bwana, huyu jamaa kwa hiyo alikamatwaga kitambo, yupo huko jela, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walisema kwamba wanamsubiri kwa hamu Diddy huko jela. So Suge Knight ambaye ni adui wa zamani wa P Diddy amethibitisha kuwa afahamu hatari zinazomkabili kutoka Kwa wafungwa wengine, lakini pia vile vile sumu kwenye chakula haimo kwenye orodha ya wasiwasi wa Diddy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna issue nzito kweli kweli. Diddy bwana ameweka hilo wazi, lakini pia vile vile kuna habari tumezipata kwamba habari kubwa kwenye kesi hiyo ya P Diddy ni kwamba kwa sasa hivi bwana, kuhusiana na rapa huyo ni kwamba kuna kutokana na kutoka, ametaka kujitetea. Kwanza kabisa Diddy mwenyewe ametaka kujitetea yeye mwenyewe mahakamani na amechukua msimamo wa kutoa ushahidi ili kusimulia stori yake. Umeona bwana, kwa hiyo ni kwamba Diddy anataka kujitetea yeye mwenyewe mahakamani. Finally, baada ya mambo yote kutokea, at the end of the day ni kwamba P Diddy anataka azungumze, ajitetee mwenyewe mahakamani na wala haogopi kuuliwa iwapo kama ataenda jela na wafungwa wengine kwamba labda watamdhuru hicho kitu, yeye wala hana wasiwasi wala haogopi swala hilo. Lakini pia vile vile mwanasheria wa Diddy ambaye anafahamika kwa jina la Mark Angelo anasema kwamba kwenye filamu mpya ya TMZ Studios The Downfall of Diddy The Indictment ambayo itatoka hivi karibuni, amezungumza kwamba ameiambia TMZ kuwa Diddy ana hamu kubwa sana ya kutoa ushahidi wake mahakamani. Ni hatua hatarishi. Diddy amepata nafasi ya kusimulia upande wake wa mambo, lakini pia atahojiwa kwa kina na mada zinazohusisha video za kumpiga Cassie pamoja msichana wake wa zamani anaitwa Cassie na kulipua gari la msanii mwingine ambaye alikuwa na mahusiano na Cassie kipindi Diddy yuko naye. Pia vile vile mwanasheria huyo amekubali kuwa hatari kuhusiana na hatari iliyopo, lakini ameeleza kuwa hakuna mtu bora wa kumtetea Diddy kuliko Diddy mwenyewe. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo it's official, Diddy ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza, na hivyo ndivyo vitu ambavyo vimewekwa wazi kumuhusu yeye, na yeye mwenyewe ameelezea hayo ambayo ameeleza. So it is what it is. Kesi bado inaendelea, bado jambo linaonekana kwamba ni gumu, ni zito na ni kitu ambacho kinazungumzwa zaidi sasa hivi mitandaoni, na kiukweli huwezi jua. Tuseme tu hivyo kwamba huwezi jua nini kitatokea, kwa sababu huyu mtu bwana ni mtu ambaye anaijua industry kwa muda mrefu na ni mtu ambaye ana pesa na influence na ana experience kubwa sana, na hivi vitu amevifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima atakuwa anaelewa kabisa kwamba lazima atakuwa na backup plan, kwamba alikuwa labda anajua kabisa kwamba ipo siku vitu kama hivi vinaweza vikatokea, na yeye atajuaje jinsi ya kujitetea. Kwa hiyo ngoja tusubiri kadri ya siku zinavyozidi kwenda, mambo yanavyozidi kuzungumzika, mambo yanavyozidi kuwekwa bayana kuhusiana na kesi ya P Diddy huko Marekani, tutazidi kukuhabarisha. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea leo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.